Yes bana, kuna ngoma alafu kuna ngoma hii ya Roma Nipe Maua Yangu, ngoma ambayo imekuwa ni smash hit, lakini pia ni ngoma ambayo imekuwa on trending. Ukiachana kuwa on trending, ni ngoma ambayo imekuwa ni ngoma ambayo imependwa na vijana wengi sana, na ni kwa sababu imegusa kila aina matukio ambayo vijana wengi wanayapitia, lakini hususan ni namna gani ambavyo Roma Mkatoliki ameweza kuonesha uzalendo katika ngoma hii. Uzalendo ni moja ya points ambazo mashabiki zake wameweza kuziaddress katika comments katika ngoma hii ambayo sasa hivi katika platform ya YouTube na zaidi ya viewers milioni 1, lakini pia ina likes zaidi ya 36,000, comment zikiwa zaidi ya 8617. Sasa unaweza ukaona hapo ngoma hii imekuwa kubwa kwa namna ipi. Sasa hii ni audio ambayo mpaka sasa hivi ndani ya siku 10 ina zaidi ya viewers milioni 1. Unaweza ukakompea na ngoma zingine za watu wengine ambazo ni video, lakini pia viewers wake hawafiki hata 500,000 ndani ya siku 10, au sio? Sasa unaweza ukatofautisha ngoma ya Roma, lakini pia unaweza ukatofautisha ngoma na ngoma ya Nipe Maua Yangu. Sasa ngoja nikupitishe katika comments za mashabiki wa Roma Mkatoliki ambao wao walikuja kudondoka katika ngoma hii katika kurasa ama platform ya YouTube na kueleza namna gani ambavyo wameguswa na ngoma hii ya Roma. Hapa kuna mtu namuona yeye anasema waliorudia huu wimbo zaidi ya mara moja gonga like please. Akaweka emoji. By the way amepata like zake, ana like kama 1300 hivi, lakini pia pana replies kama 16. Alafu mwingine akaja akasema hii ngoma imeandikwa kwa kipindi cha miaka 8, yani tangu mwaka 2015. Da, Tanzania mwanamuziki ni mmoja tu, long live Roma, Mtanzania mzalendo mwenye kuipenda nchi yake. Yeye hapa akajipatia ama akajivunia like 734 akiwa na replies 29. Umeweza kuona namna gani watu wanavyofuatilia hizi comments, au sio? Lakini kuna mwingine naye akaandika kwamba hii ngoma inaweza ikaandikwa na watu wenye level ya juu kabisa ya kifikra. Roma, I salute you bro. Yes, huyu naye akachukua like zake 557, replies kama 11. Mwingine hapa yeye alikuja kudondoka akasema the real definition of kioo cha jamii, maua yako chukua, viva Roma. Keka emoji fulani hivi kama ya kuandika na 100% kwa kuonesha namna gani anamkubali. Yeye kavuna like 58, lakini pia akiwa na replies 2. Mwingine akasema to those listening this song in 2098, Roma was a pure talent from God. Au sio? Huyu kala like 727. Hapa alikuwa anamaanisha kwa wale watu wote ambao wamesikiliza hii nyimbo 2098. Roma was a pure talent from God. Yaani yeye tayari ni kama wale watu ambao sisi tunawaita ma time traveler, akasafiri miaka mingi zaidi, miaka kama 70 hivi na something, and then akaja kusikiliza ngoma hii. That's why ameandika hapa Roma was a pure talent. Sasa sijui kwa wakati huu Roma atakuwa alishakufa, ndio maana aliandika Roma was a pure talent. Yeye kala zake like 727, replies 20, au sio bana? Sasa mwingine naye akaandika kwamba Roma doesn't disappoint. This song is meant for us Kenyan, kulia Watanzania wenyewe. Much love. Those who will be listening to the song in 2050 will hail the legendary of Roma. Kika emoji fulani hivi za makofi. Huyu naye kala like kama 63 hivi. Sasa nimekupitisha kidogo hapa katika comment za mashabiki wa Roma uone namna gani ambavyo wameweza kuipokea ngoma hii ya Nipeni Maua Yangu. Audio tu sasa hivi ndani ya siku 10 ina zaidi ya viewers milioni 1. Sasa just imagine kama ataachia video itakuwa na viewers wangapi katika muda mfupi. Hapa ni kupitisha katika kurasa ya Instagram ya Roma Mkatoliki, ameweza kushare cover moja hivi ya Boomplay, na hapa ikiwa inaonyesha streams zaidi ya milioni katika platform hiyo ya Boomplay. Lakini hapa pia katika caption yeye alikuja akaandika 1M, akaweka emoji, then akaendelea kusema thank you fans, namaste, akaweka emoji ya kushukuru. Sasa namaste hapa sijui ni lugha gani, I think alikuwa akimaanisha pengine asante, vitu kama hivyo, au sio bana? Sasa hata hapa pia kuna comments nyingi ambazo watu na mashabiki wa Roma walikuja kudondoka, na hapa naona mwingine akaandika the goat, akaweka emoji za fire na love, mwingine akaweka emoji ya fire, mwingine akasema maua hayo, ngoja tuendelee ku streams, au sio? Sasa ni watu tu ambao wamezidi kuibless ngoma hii ya Nipeni Maua Yangu.
Kama utakuwa unaungana na mimi, ngoma Nipeni Maua Yangu ukipita saizi katika daladala utasikia inagongwa, ukipita katika bodaboda saizi utaisikia, mtaani kwa kumechafuka, Nipeni Maua Yangu imekuwa viral smash hit ambayo kiukweli Roma anastahili kupewa maua yake, au sio bana? Sasa Roma ameweza kufunguka ujio wa video hii ambayo soon tu if possible inaweza ikaachiwa katika platform ya YouTube. Sasa kaeni mkao wa kula kutokana na hiki ambacho kinaendelea. Kitu cha kujiuliza pekee ni kwamba kama ni audio sasa hivi na zaidi ya viewers milioni 1, vipi kuhusu video itayokuja, itakuwaje? Mashabiki wanaisubiria video hiyo kwa sababu inawezekana wamemiss kutokana na muda mrefu kachukua bila kutoa ngoma yoyote, na sasa hivi ni kama vile ameamua sasa na amekuja kivingine. Ngoma ina zaidi ya dakika 8 hivi, unaweza kuhisi kama taarabu. That's why katika siku chache zilizopita wakazi aliweza kushout kutokana na hiki ambacho Roma ameweza kukifanya. Ngoma ina zaidi ya dakika 7 hivi na something. Sasa wakazi alikuja kudis kwamba kibiashara ni kama haina mantiki hivi, lakini Roma na washabiki wake wanaelewa ni kwa nini ngoma hii iko hivyo, au sio bana? Sasa weka mtizamo wako kwenye sehemu ya comment hapo, lakini pia usisahau tu kusubscribe kwa taarifa zaidi kutoka hapa. Mimi ni Voice of Siraji, niite Mr. Hello again, fuata Instagram kama Voice of Siraji underscore. I'm sign out mpaka wakati mwingine, bye bye. Just enjoy.
Ah, baba baba Bablo.
Oi.
Mtoto Liwisi.
Babu inakuwaje?
Bablo Bablo Bablo, inakuwa ni nini mani?
Oh.
Aje baba mzuka baba.
Naambia boy, naambia boy. Babu inakuwaje kama kawa?
Sasa baba ni mzuka baba.
Eh, bwana kitambo.
Ah, kitambo kinyama baba, nikikuangalia napata ile ma feelings ile na kwenda Zimbabwe.
Eh,
Ae mama, ae baba baba.
nakubali, nakubali rasta, nakubali, nakubali rasta.
Ah, diki diki diki.
Bwana baridi naona mikotikoti kibao.
Baba, unajua tena baba huko eh.
Ah, bwana mimi nimepiga kitu chepesi tu hiki.
Ah, huko kama shuga kama sio shuga baba.
Eh, kweli mwanangu, nakubali sana.
Eh, lakini tunakaa kwa parking baba. Tunaelewa diki.
Eh, big time, big time mwanangu, big time homeboy.
Eh, bablo. Eh, diki ase.
Nipe ripoti mwanangu.
Ah, baba. Hizo tumetoa hii kitu baba, hii kitu nyingine umechomoa baba ni kwere.
Umeisikia?
Ni kelele baba.
Eh, noma nimeachia kama siku mbili hivi mwanangu.
Baba umekinukisha kinoma baba ni ase.
Noma sana mwanangu, nakubali sana, nakubali.
Ile ulikuwa umetoa ile nyimbo nasemaje ile diki?
Nipeni mawangu.
Nipeni maua yangu baba, huwezi amini yani kama Mungu dingi huwezi amini yani.
Eh, ehe.
Yaani nimekaa tu hivi Mungu akaniokesha baba yani tembea na hiyo mazaga yani huwezi amini unaweza kukutana na mchizi siku yoyote yani dingi yani.
Bwana eh. Ah, hatari.
Ile masaa sikia mama ua nini dingi.
Eh, eh.
Ile mama kitu siongee sana dingi yani.
Ah, wewe umetisha mwanangu.
Baba naye umenigusa baba yani kamata hiyo mavitu baba.
Eh bwana eh, ah, ah.
Kamata hiyo mavitu baba.
Ah, noma sana mwanangu.
Kamata hiyo mavitu baba.
Ah, hiyo nakubali. Ah ah.
Kamata hiyo mavitu baba.
Eh bwana, mbona kama ya kushatu. Oi.
Baba kamata hiyo. Oh, baba sijamaliza dingi hiyo baba hiyo sasa eh.
Ah ah. Ai bwana, mimi nakubali mwanangu.
Ah, baba ni kweli.
Bwana nimepata maua lakini sijawahi kupata maua mengi kama haya mwanangu.
Ah, baba umetisha laana baba, wewe unaelewa tena baba big.
Ah, mimi nakubali mwanangu. Big time. Big time mwanangu, nakubali sana.
Ah, baba si unajua mimi.
Ah, nakubali mwanangu. Wewe big fan.
Baba mimi niko si niko hapa kwa fasi, unajua tena ndio kwa biashara nini tunakimbizana nini uweze amini.
Wapi lakini hiyo ilikuwa? Ah, noma noma mwanangu. Bwana mimi nakubali sana. Mimi nilikuwa naelekea job one time, kwa hiyo ngoja mimi nijikatae mwanangu.
Eh, dingi. Ah, usiwaje mimi nimekurahisishia tu bei ya jumla kabisa, niweze amini cha yangu ni jumla kabisa, bei ya jumla ni kwa sababu mchizi yangu wewe.
Simu zitaita. Nakubali, nakubali mwanangu. Eh, kweli.
Hiyo nimeipunguza, nimekupunguzia hiyo mazaga hiyo.
Bwana nakubali.
Original hiyo maua dingi.
Nakubali mwanangu, simu zitaita mwanangu.
Eh, eh.
Ngoja mimi niwahi job one time mwanangu.
Eh, si ndio baba, ndo kama hivyo baba, unaelewa kabisa, nimekufanyia ni 50% off.
Eh, kweli.
Eh, nimechomoa hiyo mazaga hapo baba, chap chap dingi.
Eh, mimi nakubali mwanangu, nakubali.
Eh, nifanyie baba huo muamala.
Kwamba
Eh, fanyia muamala dingi.
muamala
Si ndio dingi, ni aje kwani kuna si ndio tayari unafanya ma transaction dingi, ma business nini, umekubali mwenyewe. Sasa unakubali. Au unakubali hujui kitu unaokubali dingi.
nakubali.
Ndio kama hiyo dingi umekubali hiyo mama maua dingi.
Eh, si umenipa yani hapo sijakusoma.
Dingi nimekupaje maua dingi? Ni maua nauza dingi.
Kwamba ni biashara hii?
Hii ni biashara business dingi.
Ah, kuwa serious.
Eh, dingi wewe unadhani kama kuna kitu cha bure dingi?
Ah, kuwa serious mwana.
Ni vipi dingi?
Mimi najua kama fani yani umekubali dude, kwa hiyo hamna.
Bure nimekubali lakini pia maua nauza dingi. Sasa ndio biashara ni nimekuuzia dingi.
Kwa hiyo ni kama umeniuzia?
Sasa ni kama nimeuza niko nimekuja wewe ma business baba.
Ah, sio kweli bwana. Sio.
Eh, sio kweli kivipi? Nifanyie basi hiyo muamala baba.
Mimi sina kitu cha tembea na wallet, sina kadi mwanangu.
Baba dingi. Unaje kadi dingi ase? Unataka kufanyaje? Unarudisha mimi maua. Wewe nini ushagusa majoto yako ya maua unataka kuuza unarudisha mimi maua nini?
Basi na chukua maua.
Imeisha hiyo jombe baba.
Bwana sio mitikasi hiyo mwanangu.
Ah, so mitikasi kivipi baba? Fanya baba hiyo, fanya hiyo kibunda dingi. Fanya hiyo kibunda, fanya hiyo kibunda, fanya hiyo kibunda baba.
Ah, mimi sina kitu mwanangu.
Fanya hiyo kibunda chap chap baba. Fanya hiyo kibunda chap chap.
Kwani nipigie mtoto wako.
Basi. Baba fanya hiyo kibunda basi ase.
Mimi sina hela bwana. Mimi najua umenipa yani kama umenipa kama shabiki.
Ah, nimekupa si ndio?
Sikujua kama mimi sijajua kama umenipa kama shabiki.
Ah. Hamna noma basi na mimi umenipa hii hapa.
Oya babu vipi?